Diwani wa kata ya Kijota Mheshimiwa Mohamed Hilinti amekemea tabia ya kuwapa mimba wanafunzi wa shule, huku akitoa wito kwa wale wote wenye tabia hiyo kuacha mara moja, kwani watachukuliwa hatua kali za kisheria kwa kuwa jambo hilo linawakatisha wanafunzi wa kike ndoto ya kuendelea na masomo yao. Ametoa wito huo leo akiwa katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Nduu, akiwashukuru wananchi kufuatia kumpa kura nyingi za ushindi.
Nduu oye! Nataka nizungumze jambo moja limezungumzwa hapa, ni la msingi mno. Hakuna kitu kibaya kama mimba za utotoni. Mimba za utotoni ni hatarishi sana. Halafu tunafumbia macho vijana wanawapa mimba mabinti zetu, baadaye unatoa malalamiko, baadaye wewe mwenyewe unarudi kwenda kutengeneza kesi nyumbani, unasema huyu ni ndugu yako, kama alivyosema Afande Masawe. Mimi niseme kama kiongozi wa kata hii na viongozi wenzangu, nataka nitoe wito. Mimi kama mheshimiwa diwani sitavumilia nikisikia mtu binti yake amepata mimba na wamekaa wakaelewana kwa ajili ya juu ya utaratibu ule, nitawachukulia hatua. Inafika mahala tunawakatisha watoto masomo yao kwa kuangalia maslahi yako madogo. Unapewa milioni 1 au milioni 2, wewe unaona umepata zaidi, lakini mtoto amepata madhara, inawezekana ameambukizwa na ukimwi. Tunasikilizana vizuri? Niliona niliseme hili kwa sababu pia mimi ni miongoni mwa viongozi wa wilaya hii wa kamati ya ukimwi. Nilisahau kidogo, lazima niwaambie ukimwi kwa Singida unapanda. Tulikuwa tuko asilimia 0 point, sasa hivi tuna asilimia 1 na point. Sijui tumedanganyika tuliposikia corona, tukaanza kuogopa corona tukajiachia, na haya mengine yanasababishwa na mambo ya ulevi. Akina mama mnalewa, mnabakwa ovyo, na vijana hawa sio waaminifu. Niomba tubadilike katika swala hili la tuangalie namna ya kujilinda juu ya ukimwi. Ninawaomba sana wananchi wa Nduu tuendelee kushikamana ili angalau haya ambayo tunaweza tukayakabiliana nayo ili tuyamalize vizuri. Nataka niwaambie swala lingine linalohusu uongozi. Tasafu imekuja katika kijiji cha Nduu, ila Tasafu ina taratibu na kanuni zake. Ukishapata nafasi ya kupewa Tasafu, hutatapata nafasi tena ya kuwa kiongozi. Ndiyo hivyo. Mimi niwaambie, wala ukifika wakati wa uchaguzi usihangaike kuchukua fomu. Ukitaka kuchukua fomu toka kwenye Tasafu. Na ndivyo kanuni zinasema hivyo. Lazima tuwaeleze ukweli, si baadaye wananchi mnaanza kulalamika. Na nimefurahi sana mwalimu amenikumbusha, nilisahau kidogo juu ya watoto wale wanayepata Tasafu. Na mimi nitafuatilia na ofisi yangu na timu yangu tuhakikishe wale watoto wote wanayepata Tasafu wanatimiziwa matumizi yao ya msingi. Nikikuta mwanafunzi yoyote ndani ya shule ya msingi Kijota au sekondari hajatimiziwa mahitaji yake yote na wakati amepokea Tasafu, yule mzazi tunamchukulia hatua za kisheria. Haiwezekani serikali inatoa pesa kwa ajili ya kumsaidia mtoto ili asome vizuri asiwe na mawazo, lakini mzazi ndio anahujumu. Niwaombe na natoa wito kwa viongozi wangu wa vijiji, tulisimamia hilo, tutashirikiana na ofisi yetu ya usalama. Lazima tuwajibishe watu wa namna hii, haiwezekani. Hiyo ni tabia mbaya jamani, si ndio jamani? Hana mahitaji maalumu, lakini wewe umechukua pesa yake na umetumia. Mimi kwa kweli hili nililiona halitanifurahisha. Nataka niseme, maana litakuja Nduu. Pia wanapewa pesa, tunasema mabinti vijana rika, naye pia watakuja kupata pesa. Najua hapa Tasafu haiwachi wale mabinti wanaitwa vijana rika, wanapata pesa sio chini ya 150,000 kwa ajili ya kuwasaidia kupata mahitaji na kufanya shughuli zao ndogo ndogo, ili waondokane na tabia ya kwenda mijini kufanya kazi za ndani. Mimi nimezunguka, nimeangalia sehemu zingine kwenye kata yangu, mabinti wanapewa pesa badala ya kuzitumia vizuri, na wao wanaingia kwenye mfumo mwingine mbaya wa kuhonga vijana. Unakuta na vijana wake wawili anawanunulia soda kwa ajili ya ile pesa. Ile pesa sio ya kuhonga, ya kutafuta mpenzi, ni pesa ya kujikimu, kufanya shughuli za kimaendeleo ili zimnufaishe na yeye aondokane na kuepukana na kufanya shughuli zile za ndani, za kufanya kazi mbaya, za kwenda kufua nguo za ndani za mtu ambaye sio mume wake. Naomba tulisimamie, na awamu hii tutasimama imara kabisa. Hatuwezi kuangalia pesa ya serikali inatoka, lakini watu wanaichezea badala ya kujinyanyua kiuchumi.
Pia amempongeza mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo kufuatia uwakilishi mwema bungeni na jimboni pia, huku akiwataka wananchi kuendelea kumuunga mkono.
Ndugu zangu wananduu na viongozi wote tulioshiriki mkutano huu, kwa kuwa mkutano wangu ulikuwa wa kushukuru, niliwashukuru sana kwa niaba yangu na kwa niaba ya mbunge wetu Ramadhani Ighondo. Yuko bungeni anachapa kazi na anatusemea hii miradi, tunaendelea kushirikiana naye ili wananchi wetu mpate huduma stahiki. Na kesho, kwa wale ambao watabahatika, kesho saa 7 atakuja kukabidhi madawati. Si mliona madawati yalitengenezwa hapa 52 kupitia mfuko wa jimbo katika kata yetu tulipeleka Mikiu, na kesho saa 7 atakuwa pale, atakabidhi yale madawati. Baadaye atakuwa na mkutano wa hadhara Ikiu, vijiji vile vya karibu Ikiu na Mitonto. Kwa mwananchi yoyote nitoe wito wa Kijota, mnaomba kushiriki ule mkutano wa kushukuru. Tunaelewana jamani? Manake bado anafukuzana na muda, yupo anatusemea vizuri. Nafikiri wale wanaofuatilia vyombo vya habari mnamsikiliza vizuri, si ndio jamani? Niwashukuruni sana wananchi wa Nduu na viongozi wenzangu tulioshiriki.